Kama kuna tatizo la ugonjwa, pengine ni magonjwa yaliyo ndani ya maisha yako na unapambana njia yote na imekataa, chukua chumvi, uchemshe maji, uweke kwa chumvi, yaani chumvi, maji yaliyochemka, uweke chumvi ndani, chumvi ya bahari, uombee. Alafu ukishaombea ukunywe hiyo maji. Baba Mungu, ninaondoa kila magonjwa katika mwili wangu, kila kitu ambacho kimeenda vibaya, naamuru uponyaji juu ya mwili, uponyaji katika mwili wangu. Alafu nakunywa hiyo maji, utaona mabadiliko yanaingia haraka. Pia kama kuna matatizo ya vitu ambavyo unauza na vimekwama, huoni makastoma wakija, chukua chumvi, weka kwa maji, ombea hiyo maji vile unavyotaka, alafu nyunyiza maji kwa floor mahali unafanyia biashara. Alafu ukishanyunyiza, omba kwamba Bwana, atmosphere hii iwe nzuri, kama vile chumvi inaleta ladha, wacha biashara yangu iwe na ladha katika jina la Yesu. Basi osha maji hayo katika viti, wapi hapo chini, na vyombo vya kupikia pia viombee maji yale unaosha ndani, tupa ndani chumvi, omba, alafu utakamua hapo, utaweka pale, utaona mabadiliko yakiingia. Umezungukwa na vidudu kutembelewa kila wakati, kila wakati kwa nyumba yako. Vitu vinaharibu nyumba, mapanya na matatizo mbalimbali. Chukua chumvi, iombee, chukua, weka kila mahali katika nyumba yako, weka kila mahali, nyunyiza kwa kila kona chumvi. Mwamini Mungu ukikemea na kuzuia kila roho, kila vidudu ambavyo vinatembea pale kishirikina ama kiuchawi vinaondolewa. Kwa hiyo chumvi, nguvu za Mungu zianguke pale, uwezo wote wa mashetani, mbibu za wachawi ziharibiwe katika nyumba hiyo. Pia oga maji ya chumvi ukijitakasa na kujiosha, nguvu za kiuchafu ziweze kutoka, nguvu kinyume kinazo vitu vinavyozuia hata wewe kuwa mwepesi na mwili wako kupenya katika masuala ya kiroho. Unajiondoa katika ufungu, unaofungua mambo yako. So chumvi itakusaidia katika mambo mengi. Chumvi omba nayo katika dimension zozote, ila kitu ambao ujue, si kila mtu anafaa kufanya huduma ya chumvi na si kila tatizo linaombewa na chumvi. So hizo ni vitu viwili ambavyo ni siri nitakuja kufundisha, ni wakina nani ambao wanafaa kutumia chumvi na ni wapi wakina nani hawafai kutumia chumvi, best kulingana na chembechembe yako ama element yako. Pia ni kitu gani ambao unafaa kutatua ukiwa na matatizo unatumia chumvi, na vitu gani ambao havihitaji chumvi. Pia nitakuja kuzungumza hilo na muweze kuelewa. Mungu awabariki. Bwana wape Jumapili ya baraka. Asante.